Mambo vipi? So naamini uko poa. Bwana, so kwenye hii video tunaendelea tulipoishia, jifunze Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza. Maanake tunajifunza ngazi kwa ngazi. Na tulipoishia tuliishia sehemu ya pili kwamba tumeweka material yetu kama hivi, lakini sasa tulitaka tuendelee kuweka, kupangilia na kujifunza vitu vingine kama hizi ambavyo unaviona hivi. Ndio tuendelee kujifunza zaidi. Tunajifunza kimoja baada ya kingine. Sasa nataka nikueleweshe kitu kama ulikuwa hujui. Ukiona una play material yako una play, labda unapo play kuna muda inakwama kwama, labda format uliyoshutia ni format kubwa sana na laptop yako ni ndogo, lakini unataka uedit vizuri. Basi cha kufanya, labda umeweka color ina play slow, yani inagoma goma kiufupi. Kwa hiyo njoo hapa kwenye full, weka hata namba 2 au namba 4 ili uweze kuplay kiurahisi zaidi. Hapa utakuwa umefanya kitu gani? Umepunguza display yako, utakuwa umepunguza quality fulani hivi mdogo wa kawaida ili upate kuplay uone kile kitu ambacho unakifanya. Lakini pia unaweza kuweka hata namba 8, lakini namba 8 ni kubwa sana, unaona? Unaweza kuweka 2, 4, au sio? Lakini kama kompyuta yako ni kubwa, basi unaweza kuacha vile vile unaendelea kuplay. Lakini kitu kingine nataka nikuonyeshe, unaona hii clip. Hii clip nataka nifanye kitu kimoja, nataka nilete hapa, lakini sasa sitaki kuichukua na kuiweka hapa, sitaki. Nataka tu yenyewe ije. Inakujaje? Tunafanya kitu kimoja. Kama huyu jamaa tunavyo play tunaonekana anashangaa, alafu anaonyesha. Anavyoonyesha tu mimi nataka huyu jamaa aonekane, yani aonekane. Sasa nafanyaje? Nafanya kitu kimoja. Huyu hapa. Nakata. Nakuja mpaka hapa. Una click hivi, ukishamaliza kukata kama hivyo, basi unafanya kitu kimoja tu. Clip yako si nataka ije hapa. Kwa hiyo unachofanya unafanya kitu kimoja tu, unakuja click hii hapa hii. Unakuja click tu mara moja hivi. Unaiona kabisa yenyewe imeshaunga. Ukija kuplay huku unaiona inakuwa hivi. Inakuwa hivi. Play inaonyesha jamaa anaonekana. Unaona? Maana yake inatoka clip, inaanza clip hii, inatoka inakuja clip hii. Sijui mmenipata. Lakini pia ukitaka hii hapa pia iendelee kwa mbele baada ya kumuona jamaa, baada ya kuona hivi, ya kuona hivi. Lakini hapo mbele pia unaona kuna ka clip kamebaki, ambako ka clip haka ni haka hapa. Ka huyu jamaa, huyu wa jamaa. Ukisogeza hivi kifika mbele utaona tena haka hapo, unaweza ukafuta, ukabonyeza mara moja ka click delete kwenye keyboard yako. Lakini pia ukitaka iendelee pia labda iruke kwa mbele, ianzie hapa, unakata, unasogeza hapa, unakata kabisa, unaweka hivi kama ninavyofanya mimi hapa. Ukitaka sasa tena isogee kwa mbele, unafanya vile vile, una click tena mara moja na chenyewe kinakuwa kiko tayari. Unaona kiko hapa hivi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo pia ya kuleta hapa, kuleta hapa hizi shoti zako ambazo una edit. Sijui tumeelewana hapo. Lakini pia ukitaka labda ianzie ikate, labda ijikate, yani kama unaona kama hiki anapotaka tu kuinama hivi ikate, anapotaka tu kuinama hivi ikate, alafu ije clip nyingine ambayo tofauti. Maanake sasa hapa tutafanya kitu kimoja, tutakuja hapa, hii hapa, tuone kwamba anapoinama, anapomuinua kama hivi, utakadiria hapo, utaweka hapo okay hivi. Ukishamaliza sasa unafanya kitu kimoja. Sasa si unataka hii nafasi ambayo iliyobaki unataka ikate, basi ngoja tuweke ndefu hivi hapo. Utafanya kitu kimoja, utakuja click hapa. Unaona hapa, baada ya kuclick hiki ambacho nakiona, una click hapo mara moja na click mara moja, tap. Ukiclick tu yenyewe inajileta moja kwa moja, yani huna sababu ya kuichukua na kuiweka hapa, inajileta moja kwa moja kama unavyoiona hapa. Sasa nataka nikwambie unaipataje hii ambazo nimekuonyesha hizi namna ya kuleta hizi sini zako ambazo unaweka hapa. Unafanya kitu kimoja. Unaona kwenye kialama hiki cha kujumlisha hiki, ukikliki mara moja unakutana na tool nyingi sana. Yani ni nyingi ambazo tutaendelea kufundishana hii ina maana gani, hii inasaidia nini, tutaendelea kuelekeza vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi ndio sehemu ambazo unapata. Unataka kuweka hapa, utawekaje? Utafanya kitu kimoja. Kwa mfano tunachukua labda Hii hapa. Tunavyoichukua hii tunaibeba, tunashikilia kwenye keyboard yetu, alafu tunakuja kuiweka hapa pembeni. Tukishaiweka tuna click hapa okay. Ukiklik hapa utaiona ina kama kipimo hivi mstari. Lakini hii nitakuja pia kukuelezea hiki kipimo kina maana gani au kwa nini Adobe wameamua kuweka hiki kitu ambacho unakiona. Na kitu kingine pia nataka nikuonyeshe kitu kwa sababu nataka leo tujifunze pia hizi hapa na kazi zake pia. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu kimoja, unasogeza kama hivi. Sasa unataka kuplay. Kawaida watu labda umeedit kazi yako unataka kuplay, waga una play. Unaangalia mpaka inaenda mwisho, inavyoenda kuishia una play tena, una play tena, inarudi nyuma. Lakini sasa mimi nataka niweke kikomo kwamba inavyoendelea kuplay ikifika ile sehemu inajirudi yenyewe nyuma, inaendelea kuplay. Lakini sasa najua ulikuwa hujui kama Adobe ina uwezo kufanya hivi, lakini ina uwezo wa kufanya hivi kama inavyofanya tu Cubase, FL Studio na sehemu nyingi nani program zingine ambazo mnatumia kuedit video au kufanya music. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa unafanyaje? Unafanya kitu kimoja. Unakiona hiki kialama? Hiki kialama unaweza labda usikipate, labda Adobe yako hujakileta, lakini unakiletaje? Kama nilivyoeleza, kama kawaida unakuja tu click hapa, unachukua hivi vitu ambavyo unaviona hapa. Kwa mfano kama hiki kialama kilikuwa hapa ambacho niki hapa, unakichukua unakiweka, alafu ukishamaliza kukiweka utabonyeza okay. Ukibonyeza okay utakiona kabisa kimekaa hapa. Sasa mimi nataka niweke koma kwamba inavyo play video yetu, inavyofika mwisho iendelee tena kuplay kama kawaida. Unafanyaje? Unafanya kitu kimoja. Naleta hapa huu mstari wetu mwisho hapa, alafu nikishamaliza na click hapa. Unaona hapa? Na click hapa. Na click hapa mara moja, nikiclick tu hivi ni sawa. Alafu nikisha click na click pia hii koma hii ambayo nataka, yani itakuwa ina play alafu tena inaendelea, yani inajirudi yenyewe na huko ina play. Tuone kinachofanyika hapa. Ngoja tu play sasa uone. Tuna play hivi. Ita play. Inaenda kama kawaida ulivyopanga sini zako, inavyoenda inajirudi tena, yani haisimami, inaendelea kuplay. Ukitaka niangalie vizuri bwana kio ili inaonekana vizuri, unaweza click hapa mara mbili tap hivi. Kwa hiyo yenyewe itakuwa ina play, ina play, ina play, yani mpaka wewe sasa useme jamani, hii inatosha. Kwa hiyo unaweza tu kiacha hivyo ikawa ina play vizuri kabisa bila shida yoyote. Hapo unaona kwamba okay, hapa nataka iplay ikae hivi ili baadaye niweze kujua okay imekaaje, kwa sababu napenda labda urudie rudie mara nyingi. Kwa hiyo kuiacha pia isiplay kama hivyo, isijirudie rudie, unaweza tu unakuja click hapo mara moja hivi, alafu una play. Kwa hiyo yenyewe itasimama, haitaendelee tena kwa sababu umeshairuhusu kwamba ikifika hapa isimame. Japo umeweka koma, yani kwamba umeweka nani sehemu ya mwisho kabisa kusema kwamba hapa ndo ifike mwisho. Sijui kama tumeelewana. Hapa ifike mwisho. Nadhani umenielewa vizuri. Naamini unaanza kupata kitu. Najua kuna watu wengi wanatumia Premiere Pro lakini hawakupata muda kuiangalia, kuanza kujifunza kuanzia mwanzo. Yaani hizi tools zinatumika kwa kitu gani? Hizo peni, hizi maduara hapa ambayo unayaona unatumiaje, unafanyaje? Lakini kwa sababu nimeanza kukuonyesha mwanzo, unaanza kufahamu okay, kumbe kuna vitu niliacha sikujifunza. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya wewe sasa kuijua Premiere Pro vizuri ngazi kwa ngazi. Acha tu niseme kitu kimoja. Leo mimi nataka niishie hapo. Nataka niwafundishe hatua kwa hatua, kwa sababu somo letu linaenda kila siku na posti. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri wewe kujifunza, unaanzia hapa, unakuja hapa, unakuja hapa na unaendelea. Tutajifunza pia namna ya kuedit kamera mbili, kamera tatu, kamera nne, unaedit kwa mara moja. Unapanga tu vitu vyako vinakuwa vizuri. Kwa hiyo tunajifunza ngazi kwa ngazi. Pia nitakuja kuwaelezea namna ya hizi vitu ambavyo nimeweka hapa vina faida gani, vinasaidia nini. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa mfano hata nikiclick hapo unajikuta kabisa hata Adobe yako inajigawa. Unaona? Inajigawa, ina play tu kule imetulia. Nitakuja kuelekeza kinasaidia kitu gani au unafanya hivi kwa sababu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo humu vipo mnatamani kuvifahamu. Kama umeipenda hii video, We dondosha comment hapa chini niambie, Director Wezo, nimeipenda sana hii video, nimependa sana maelekezo yako uliyoelekeza kwenye video. Na kama nilivyowaambia, kama kuangalia sehemu ya kwanza, basi unaweza kukliki hapa kwa kialama unachokiona kushoto, unachokiona kushoto kwako kwa juu kidogo. Unaweza click hapo kwa sababu kuna video nimezipangilia hapa, au unaweza kugusa hapa chini kabisa kwenye sehemu ya caption hapa chini kidogo, ukigusa tu utaona zile video ambazo nilizofundisha nyuma, utaziona ziko pale. Unaweza kuplay sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na hii ni sehemu ya tatu ambayo tumeposti leo. Kikubwa zaidi, kama unaiona hii video kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, kwa sababu kama hujasubscribe inawezekana kwamba hii account usione tena, kwa sababu YouTube ina vitu vingi sana ambavyo unakutana nazo. Unaweza kusubscribe kuweka kama akiba kwamba nitataka nimuone tena Director Wezo, basi naweza tu nikapata details zake kila anapo upload, kwa sababu mimi naposti mara kwa mara, kila siku mimi naposti kwa ajili yenu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama una maoni yoyote, una jambo lolote unataka kuniuliza, dondosha comment yako hapa chini. Jamani, nirudie tena, namba zangu za simu mnaziona, lakini kwa sababu kuna watu wengi wana comment hapa wananiambia bro please naomba namba yako, lakini mbona mimi nimeweka namba hapa, nimeweka namba. Ukiingia kwenye bio hapo juu kwenye bana langu hapa kuna namba. So kuwa makini. Naamini mtu ambaye anasema kwamba naomba namba yako, anaangalia tu kwamba anakuja tu kuangalia cover limeisha, anaomba namba yako. Anashindwa kuangalia kitu ambacho kipo ndani, kuna kitu gani director kwa uwezo kaelekeza humo. Ndio itakurahisishia zaidi hata kujua kwamba ukinipigia simu au ukinitafuta kuna mada gani unataka kuianzisha. Napenda sana jamani, tuendelee kwa pamoja. Leo naishia hapo, kesho sasa tutaendelea pale tulipoishia. Tutaanza kuzisoma hizi vizuri kabisa, hizi namna ya kutumia na hizi na vitu vingine ambavyo vipo hapo. Asanteni sana guys, nawapenda sana. Bye bye.